Ndugu mtazamaji na msikilizaji, basi kama kawaida zetu huwa ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania, na huwa nawaleteni masomo na vipindi vyangu mbalimbali. Basi kama hujasubscribe hapo chaneli yangu, naomba usubscribe maneno mekundu hapo. Leo hii ndugu mtazamaji na msikilizaji, watu wengi wanakuwa wanalia maisha magumu, wengi wako nchi za mbali wanateseka, na wengi wako nchi za huku za Afrika. Basi kwa uwezo niliojaliwa na Mwenyezi Mungu, karama hii na uwezo huu na kile alichonijalia cha kweli, basi wanawaletea vitu ambavyo viko wazi, ambavyo vinaweza vikawasaidia na mambo yenu yakao mazuri na mkabaki mnamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengine wanateseka katika masuala mbalimbali ya utafutaji unakuwa ni mgumu, na wengine wanaamua kujiunga na vyama vya ajabu ajabu, wengine wanatamani wajiunge na mafrimasoni, wengine wanatamani wajiunge na Illuminati, wengine wanatamani vitu vya ajabu ajabu ambavyo hawajui kesho yake inakuwa vipi. Lakini mimi nataka nikupe njia rahisi ambayo sio ya kuzuru watu au ya kuumiza watu. Maana ya kuumiza sio nzuri. Ujue leo ukiumiza, kesho kutwa utaenda kujibu na utakula kwa muda gani? Sasa pata njia nyepesi kama hii ambayo haina masharti magumu ambayo uhangaiki. Basi nitakufundisha hii, lakini kuna nyingine ambayo imeshafanywa na majaribio mengi na watu wengi wameleta matokeo mengi na wanashukuru sana, ambao nimefundisha humo humo, inaitwa ya chuma ulete, ile inayohusiana na chungu. Ile inahusiana na chungu na kuku mwekundu na ubani na karafuu maiti ambao ni vipande 7, na ambayo inahusiana na msufi matawi 7. Ile ni kiboko, ile inaleta, ukiifanya kwa maridadi na ikakukubalia, basi utakuja kuleta matokeo mazuri humu. Ni nzuri kwa sababu watu wengi wameweza kuifanikisha na wananipa majibu, haina masharti magumu, haina mambo mengi, haina mlolongo. Ukitaka hela yoyote inakuletea tu, unachukua tu kwenye chungu. Ni raha. Yani ni raha vitu kama nawaletea vitu hivi, alafu wengine wanafanya, alafu wanaleta majibu, na mimi naona ni mambo mazuri sana. Wapo wengi ambao wanajua ninachokieleza, na kama wapo hapo wanaweza wakakukomenti wakakwambia mambo ninayoleta sio ya mchezo. Sasa leo ninapenda nikufundishe nyingine elimu hii ambayo nimejaliwa. Elimu hii nimeweza kuoteshwa na mimi nakuletea ili uone, kwa sababu vitu vyangu vingi naoteshwa na mimi nafundishwa nikiwa nimelala usiku, basi huwa nashukiwa na viumbe na nafundishwa mambo mbalimbali. Sasa leo nakufundisha hii ambayo nimefundishwa na viumbe ili na mimi nikuletee faida hii. Hii inatakiwa kwanza usinywe maziwa ya aina yoyote ya ng'ombe au usile nyama yoyote ya ng'ombe ndani ya siku 3. Sawa sawa? 3 days. Umenielewa? Sasa hapo kinachotakiwa kufanya wewe ndani ya siku hizo, ina maana inatakiwa usile kitu kinachohusiana na maziwa au nyama yoyote ya mnyama yoyote au roho yoyote ya mnyama yoyote yule. Basi kinachotakiwa kufanya wewe, unakuwa ni msafi katika mwili wako, nguo zako safi, umejiandaa vizuri, sehemu yako safi umeiandaa vizuri, unaandaa na udi. Kisha andaa udi zako ya aina yoyote, basi unachoma udi wako kutoka east, ambao kutoka mashariki, sawa sawa. Unachoma udi wako kutoka mashariki, upande wa mashariki. Ukishachoma vizuri, unaiacha kwanza inatoa moshi vizuri. Kitu kingine, baada ya kuchoma hiyo udi, sasa utaanza kusoma maneno haya. Ukishakuwa umeyatayarisha vizuri, ndani ya siku 3 utakuwa unasoma maneno haya: hairusini bizoini, hairusini bizoini. Unaisoma mara 1500 kama ilivyoandikwa hapo. Utakuwa unasoma maneno hayo, basi ndani ya siku 3 basi kiumbe kitatua na kitatua na kitakupa utaratibu wake. Lakini ukifanya masuala haya ufanye ukiwa uko safi, ukiwa uko safi na ukiwa una nia kweli ya kile unachokifanya, utaomba maombi hayo basi kila wakati. Na inatakiwa usome maneno haya ukiwa katika giza, ina maana wakati wa usiku, wakati wa usiku wa manane unasoma haya maneno, lakini uzime taa kwanza ndio uanze kusoma maneno haya ukiwa msafi. Mwenyezi Mungu abariki sana. Endeleeni kufuatilia katika kurasa wangu huu. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, alama ya kujumlisha 255 745 382890 au alama ya kujumlisha 255 752 34 14 34 alafu 16. Basi unaweza kupata kwa WhatsApp, kwa imo, kwa kutumia hiyo. Hiyo njia inafanya mambo mazuri pia na inavuta. Kaijaribishe na kaitumie na utaona matokeo yake. Njia zipo nyingi sana.
Za kuita hao viumbe. Pia kuna njia nyingine unaweza ukaitumia hii, inaweza ukaitumia pia kutumia njia nyingi, zipo nyingi na elimu nyingi ya mambo haya. Pia mkihitaji njia zingine naweza nikawapatia. Pia kuna nyingine unaweza ukaandika pia ukasoma katika maneno fulani ukayasoma kama haya. Unaweza ukasoma mengine atrati, ukasoma atrati, ukasoma kurishi, ukasoma atrashaushi, ukasoma kuruhushi, ukasoma akiyakaushi, ukasoma tabayakari, ukasoma kayakawa, ukasoma wamaraya, ukasoma wamakathia, ukasoma ya shaushi, ukasoma ya shawetwa, ukasoma na shuhi. Hayo ni maneno ambayo pia unaweza ukayatumia kuita hivyo viumbe, lakini hayo inatakiwa andika kwenye karatasi vizuri, kisha andika au kwenye picha ya kiumbe chochote. Mfano unaweza ukaandika kwenye picha kama hii ya hapo, ukaanza kusoma maneno haya, alafu ukaona mambo makubwa sana. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani sana, endeleeni kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ukiwa na shida fika ofisini kwangu, maeneo ya jijini Mwanza, maeneo ya National pia unaweza kufika, pia maeneo ya Kenya na Nakuru stage pale, kwa msaada zaidi, na Mungu awabariki.